Hello, habari. Leo naenda kukwambia dalili 9 za kuvurugika kwa homoni, iwe kwa mwanaume au mwanamke. Leo naenda kukwambia dalili 9 za mvurugiko wa homoni kwa mwanaume na mwanamke. Hii ni kwa wote. Leo naenda kuambia dalili za kwamba wewe homoni zako hazipo sawa katika mwili wako. Dalili 9 zinazoonesha au zinazokujulisha kwamba wewe homoni zako haziko sawa, haijalishi ni mwanamke au mwanaume. Sawa, eh? Pia nitaenda kukwambia madhara na pia nitaenda kukwambia visababishi vya mvurugiko wa homoni au hormone imbalance. Kwanza lazima tujue homoni ni nini. Homoni ni kemikali zenye nguvu ambazo huzalishwa na matezi. Kemikali hizi hutumika kuamrisha viungo vya mwili tofauti tofauti vifanye kazi kama ilivyokusudiwa. Mfano, kazi ambazo homoni zinafanya humsaidia mwanaume awe na tabia za kiume kama vile ndevu, bezi, nguvu na misuli. Humfanya mwanamke awe mwanamke. Awe mwanamke, yani yule mwanamke tunasema huyu ni mwanamke. Mfano labda awe na sauti nyororo, ngozi laini, nywele za kuvutia, kiuno dondora, au sio? Kiwango cha homoni kinapozidi au kupungua katika mwili huasili namna ambavyo mwili inatakiwa ufanye kazi. Kwa hiyo unakuta mwanamke ana saundi kama mwanaume au mwanaume ana saundi kama mwanamke. Namaanisha hivi, mwanamke ana sifa kama za kiume au mwanaume ana sifa za kike. Ndio unakuta wanaume baadhi ya wengi hapa mjini unakuta ana hipsi, ana makalio, amejazia makalio, anaota matiti. Ni mwanaume huyo. Huyo tayari homoni zake ziko sawa, zimevurugika. Au mwanamke unakuta ana ndevu, sauti ya kiume, yani misuli, yani anatunisha, yani kama mwanaume. So unaona kabisa huyu homoni zake zimevurugika, hazipo sawa. Sasa utajuaje kama homoni zako zimevurugika au homoni zako haziko sawa kwa mwanamke na mwanaume? Hizi ni dalili 9 naenda kukuambia. Dalili ya kwanza ni kuongezeka uzito kupindukia. Dalili ya kwanza ni kuongezeka uzito kupindukia. Unajikuta mtu amenenepa, yani sio kawaida. Kwa sasa hivi watu unakuta mtu akinenepa anafurahia, anaona yeye amefaidi maisha, basi maisha ameyawezea. Kumbe ni tofauti. Unavyokuwa unaongezeka uzito kupindukia au unakuwa na kitambi, hiyo sio dalili njema, ni kwamba mvurugiko wa homoni umechukua nafasi yake. Homoni zako haziko sawa katika mwili wako. Kwa hiyo tafuta watu ambao wanaweza kukusaidia, au unaweza kaenda kwa daktari ambaye anajulia haya mambo akakusaidia akakushauri, au pia unaweza ukanitafuta mimi nitaweza kukusaidia. Dalili ya pili ni kuota nundu la mafuta kama la ng'ombe katikati ya mabega. Katikati ya mabega unakuta una kama nundu fulani hivi la ng'ombe. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba wewe mvurugiko wa homoni umechukua nafasi yake, yaani homoni zako haziko sawa. Dalili ya tatu ni kupungua uzito kwa haraka kusikokuwa kwa kawaida. Unapungua uzito kwa ghafla, yani uzito wako unapungua, yani mpaka wewe mwenyewe unajisikia unaona yaya, yes, hii hapana, hii sio hali ya kawaida. Okay, dalili ya nne ni kuchoka bila sababu, fatigue. Yani ile unachoka mpaka unajihisi kweli hapa nimechoka. Uchovu ambao haueleweki umetokana na nini, ingali hujafanya kazi yoyote ngumu wala hujafanya shughuli yote ya kuchosha, lakini unakuta umechoka. Haya, dalili ya tano ni misuli kuuma. Unakuta misuli inakuuma tu from nowhere bila kufanya kazi, misuli tu inauma yenyewe. Hapa inamaanisha kwamba homoni zako inawezekana haziko sawa katika mwili wako. Dalili ya sita ni kupungua au kuongezeka kwa mapigo ya moyo. Mapigo ya moyo yanaweza kapungua au yakaongezeka. Sasa usichukulie ni jambo la kawaida, ni bora wasiliana na mshauri wa tiba au mshauri ambaye anajulia mambo haya ya afya akaweza kukusaidia. Haya, dalili ya saba Maumivu na kuvimba kwa viungo. Sawa? Unapata maumivu au kuvimba kwa viungo. Unakuta kiungo tu kinavimba, hauelewi kinavimba kwa sababu gani. Bwana stuka. Ni kwamba homoni zako haziko sawa, zinapishana, yani zinaenda vice versa. Homoni zako haziko sawa, kwa hiyo stuka mapema. Dalili ya nane ni kuto kupata choo. Unakuwa upati choo. Wewe unakula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni, kesho na kesho kutwa, alafu huendi haja, bado ustuki. Stuka, inawezekana homoni zako haziko sawa. Kukosa hamu ya tendo la ndoa, mwanaume au mwanamke. Mwanamke unakosa hisia za kufanya tendo la ndoa na mume wako, au mwanamume unakosa hisia za kufanya tendo la ndoa na mke wako. Kwa hiyo hii hali sio hali ya kawaida, usichukulie poa, inawezekana homoni zako haziko sawa. Okay. Dalili nyingine, dalili ni kukosa, ni kutoshika mimba au kuto kumpatisha mimba mwanamke. Yaani mwanamke kushindwa kutungisha mimba au mwanaume kushindwa kumtungisha mwanamke. Yaani mwanaume kushindwa kumpa mimba mwanamke au mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Hii pia inaashiria kwamba inawezekana homoni zako ndio chanzo, homoni zako haziko sawa, homoni zako zimevurugika. Dalili ya 10, nyongeza hizi zingine na ongezea na nyongeza zingine hapa ili muweze kuelewa vizuri. Dalili ya 10 ni kutoshika, hii tushaisema ni kutokushika mimba na kutompatisha mimba mwanamke, hii tushaiongea. Dalili inayofuata ni nywele kuwa nyembamba na nyepesi. Nywele zako zinakuwa nyepesi sana au zinakuwa zinakatika, au nywele kuwa nyembamba sana au nyepesi. Hii ni dalili mojawapo kwamba homoni zako haziko sawa. Sawa, dalili ya 11. Dalili ya 12, uso kuvimba na kuwa wenye kunona. Uso wako unavimba, unakuwa kama umenona. Sasa hii sio dalili poa. Unaona uso wako umevimba, unajiona umenenepa, kumbe homoni zako hazipo sawa. Mwili wako unakwambia homoni zako hazipo sawa. Stuka. Dalili ya 13 ni kupata michirizi yenye rangi ya papo au pinki. Unapata michirizi yenye rangi ya pinki au papo. Kuna watu wanapata michirizi anajiona mimi nimenenepa sana ndio maana napata hii michirizi. Hapana, hujanenepa. Homoni zako haziko sawa. Chukua hatua haraka. Sawa, chukua hatua haraka. Sasa nataka niwaambie pia dalili hizi ambazo ni dalili kuu, yani ni common, dalili ambazo ni common zipo na pia na madhara yake ndani yake. Hapa nawaambia madhara na dalili. Sawa. Madhara utakayoyapata baada ya kupuuzia hizo dalili ambazo unaziona, ni madhara gani utapata? Moja, kutoka hedhi nzito kwa mwanamke, kukosa hedhi kabisa kwa mwanamke, hedhi kurukaruka kwa mwanamke, kutoka hedhi mfululizo kwa mwanamke. So unajikuta wewe unapoteza damu nyingi sana kwa sababu hedhi zako hazina mpangilio, au zinatoka mfululizo, au zinatoka nzito sana. Sawa? Au unakosa kabisa hedhi, au zinarukaruka, mara mwezi umeenda au mara hujaenda. Kwa hiyo inamaanisha kwamba pia hiyo ni moja wapo ya dalili pia kwamba wewe homoni zako haziko sawa. Lakini pia inaweza kawa madhara pia ambayo ya baadhi ya homoni zingine ambazo zilikuwa zimevurugika katika mwili wako. Haya. Madhara mengine au dalili nyingine ni kuota nywele zisizo za kawaida kwenye kidevu, usoni na sehemu nyingine za mwili, hasa kwa wanawake. Sawa? Utaota nywele zisizo za kawaida kwenye kidevu, usoni na sehemu nyingine za mwili ambazo hazifai kuota nywele kwa mwanamke. Kwa hiyo usichukulie poa. Hii inaashiria kabisa kwamba wewe homoni zako haziko sawa. Na inawezekana haya ni madhara pia ambayo yametokana na kupuuzia baadhi ya dalili ambazo zilijitokeza mapema za kwamba mvurugiko wako homoni hauko sawa. Okay. Dalili ya tatu ni kuota chunusi usoni, kifuani na mgongoni upande wa juu. Sawa? Unaota chunusi usoni, kifuani na mgongoni upande wa juu.
Hiyo pia ni dalili ambayo inaweza ikawa ni kama madhara upande mwingine ya ambayo yametokana na wewe kushindwa kutibia hilo tatizo lako la kuvurugika kwa homoni. Dalili nyingine ni kupoteza nywele. Pia ni madhara haya ambayo yanatokana na homoni zako kutokuwa balanced vizuri. Kwa hiyo utapoteza nywele. Unaweza ukapoteza kabisa nywele. Uwe ni mwanamke au mwanamume, unaweza ukapoteza nywele kabisa kwa sababu homoni zako haziko sawa. Pia hii ni dalili inaonyesha kwamba wewe homoni zako ziko sawa. Pia ni madhara hapo hapo yanaonyesha kwamba wewe homoni zako ziko sawa. Sawa? Ngozi kuwa nyeusi hususan shingoni, chini ya mapaja. Sawa? Ngozi inakuwa nyeusi hususan shingoni au chini ya mapaja. Unakuta wewe rangi ni nyeupe lakini mbona una weusi? Una weusi shingoni, una weusi chini ya mapaja. Yaani una weusi huo vipi, unakujaje kujaje? Inawezekana kabisa homoni zako haziko sawa, na ukiendelea kupuuzia madhara yanazidi kuongezeka. Chukua hatua. Dalili nyingine, dalili ya sita ni kupata maotea kwenye ngozi. Unakuwa unapata skin tags hizi. Haya ni maotea ambayo yanaotaota sehemu za mwili. Usichukulie poa ukachukulia poa labda kwamba ni wewe ndio ulivyo. Hapana, hizi homoni zako haziko sawa, ndio maana unaota hizo skin tags. Dalili ya saba au madhara ya saba ni uke kuwa mkavu. Unakuwa na uke mkavu ambapo itakupa shida sana unapofanya tendo la ndoa na mume wako atashindwa kuenjoy na wewe utashindwa kuenjoy, utasikia maumivu makali. Sasa hii ni madhara makubwa utayapata, lakini pia licha ya madhara, pia hii inaonyesha ni dalili pia kwamba wewe homoni zako haziko sawa. Chukua hatua, wasiliana na mimi hapo, nitaweza kukusaidia. Kuvimba kwa uke au kuvimba kwa kuta za uke. Uke wako unakuwa unavimba. Unavimba kwa ndani. Uke wako unavimba. Sasa ukisex tu au ukifanya tendo la ndoa uke wako unavimba. Sio dalili nzuri hii, pia ni madhara ya kupuuzia hili. Kwa hiyo chukua hatua ukiona una dalili hii ya kuvimba kwa uke. Dalili au madhara ya tisa ni kuvimba kwa kuta za uke, kwa sababu tushaona hapo dalili ya ngapi ni kuvimba uke. Uke unaweza ukavimba kwa juu au kwa ndani, lakini hapa ni kuvimba kwa kuta za uke, yani kuta zake zinavimba tu, kuta za uke. Sasa ukiashaona hizi dalili, uke wako unavimba, kuta zake zinavimba, usichukulie poa, hii sio dalili nzuri, pia ni madhara ambayo yanatokana na kuvurugika kwa homoni zako. Dalili ya 10 au madhara ya 10 ni maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, haya ni madhara ambayo yanatokana pia na hizo dalili ambazo tulizisema, kwa sababu kama wewe unapata uke mkavu, lazima tu utapata maumivu wakati unafanya tendo la ndoa. Sasa kwa sababu umepuuzia, kwa sababu uke wako ni mkavu, wewe umepuuzia, sasa unapata madhara ya kufanyaje, kupata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, huwezi kuenjoy. Kwa hiyo hapa pia inakuambia kabisa hii ni dalili, stuka, wewe una changamoto, mvurugiko wako wa homoni hauko sawa, zingatia haya nayokuambia, ataweza kusaidia. Haya, dalili nyingine na madhara mengine ya 11 ni maumivu ya kiuno au mgongo, tumbo la chini ya kitovu. Unapata maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, maumivu ya tumbo au maumivu chini ya kitovu. Ukiona hizi dalili zote usipuuzie, inaashiria kwamba wewe homoni zako zimevurugika. Kwa hiyo chukua hatua. Dalili nyingine ya 12 ni kutoka jasho jingi. Unakuwa unatoka jasho jingi hata bila kufanya kazi nzito, wewe unatoka jasho jingi kweli kweli. Hii inaashiria kwamba wewe homoni zako haziko sawa. Changamka, uweze kujitibia haraka sana. Dalili na madhara mengine ya 13 ni maumivu ya kichwa mara kwa mara. Unakuwa unapata maumivu ya kichwa mara kwa mara ambayo hayana chanzo maalum. Yaani ukikaa tu unakuta maumivu ya kichwa, unajisikia maumivu ya kichwa. So watu wengi mara nyingi huwa wanakimbia kununua dawa za maumivu bila kujua chanzo ni nini. Mwisho wa siku wanaongeza madhara zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu mpaka kichwa kinakuuma, ina maana inaashiria kwamba mwili wako hauko sawa. Sasa usikimbilie tu kumeza dawa za maumivu kupunguza maumivu bila kujua chanzo.
Mwisho wa siku utaendelea kumeza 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 dawa za maumivu, mwisho wa siku na zenyewe zinaleta madhara tena. Kwa hiyo unakuwa unaleta madhara juu ya madhara, madhara juu ya madhara, kwa kutokujua au kwa kujua kabisa, ila kwa kupuuzia. Kwa hiyo chukua hatua. Dalili ya 14 ni kutoshika mimba. Hii ni dalili kutokushika mimba. Usiposhika mimba, jua kabisa wewe hayo ni madhara ya kuvurugika kwa homoni zako, ndio maana ushiki mimba. Na pia ni dalili hiyo hiyo inakuonesha kwamba wewe kwa sababu ushiki mimba, inawezekana homoni zako zimevurugika, haziko sawa. So hapo ni madhara. Ukishayaona hayo, sio dalili tu, usichukulie kama dalili tu, chukulia pia kwamba ni dalili ambayo ina madhara yake ndani. Kwa hiyo ni dalili ambayo ukiipuuzia italeta madhara mengine, kwa sababu kuna dalili zingine uliziona pengine kwa kujua kuto kuzijua, lakini ulizipuuzia, ndio maana umepata sasa haya madhara ya kutoka kubeba ujauzito. So jambo la kawaida, kwa sababu kila mtu anapenda kuwa na watoto, kila mtu anapenda kuwa na familia. Kwa hiyo unapokuwa unakosa watoto, mume anahitaji watoto au mke anahitaji watoto, afu kama umekosa watoto, kuna amani inakosekana, hata kama una pesa, hata kama una kila kitu. Kwa hiyo sio vitu vya kupuuzia. Zingatia homoni zako zikae sawa ili uweze kuwa na furaha katika familia yako. Kwa hiyo kama una hizi changamoto zote zinakusumbua na umeona una dalili au madhara kati ya haya ambayo nimeyataja, nitafute, nitaweza kukusaidia. Sawa, nitaweza kukusaidia. Sasa hem, tuende kwenye visababishi. Visababishi vya kuvurugika kwa homoni kwa wanawake. Visababishi gani ambavyo vinasababisha wanawake homoni zao zinavurugika? Visababishi vya kuvurugika kwa homoni kwa wanawake. Nitakupa visababishi 11. Nitakupa visababishi 11 ambavyo vinasababisha mara kwa mara homoni za wanawake zinavurugika. Moja ni matumizi ya njia za uzazi kama sindano, vidonge vya majira na kadhalika. Kwa hiyo watu ambao wanatumia sana uzazi wa mpango, mara nyingi wakitumia, walio wengi homoni zao zinavurugika. Homoni zao zinavurugika. Kwa hiyo chukua hatua, unaweza ukaacha au ukatumia njia nyingine ambayo unaiona inastahili, au sio? Madhara, visababishi vya pili au kisababishi cha pili ambacho kinasababisha mara nyingi homoni zako zinavurugika ni ujauzito. Ujauzito pia unaweza ukasababisha homoni zako zikavurugika, kwa sababu ukishabeba ujauzito tayari kuna mwili unaanza kubadilika, kuna mapokeo tofauti na ambavyo mwili ulizoea. Kwa hiyo pale kuna baadhi ya vitu vinaanza kubadilika, kubadilika, kubadilika mpaka unapojifungua na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kusababisha pia homoni zako zikabadilika. Kwa hiyo ni kuzingatia tu lishe nzuri ili uweze kuwa sawa. Okay. Kisababishi kingine ambacho kinaweza kusababisha mvurugiko wa homoni ni kunyonyesha. Umeshabeba ujauzito, hiyo hatua, umeshazaa, umeanza kunyonyesha. Kwa hiyo hii stage huwa inapelekea mara nyingi wanawake wana mvurugiko wa homoni unakuwa hauko sawa. Sawa, eh? Kitu kingine ambacho kinasababisha homoni kuvurugika kwa wanawake ni kukoma kwa hedhi. Wale ambao hedhi zao zimekoma, wamefikisha umri fulani, hedhi zao zimekoma. Kwa hiyo mwili unakuwa homoni zinakuwa hazikai sawa. Sawa, eh? Kwa hiyo inapelekea watu wengine wanakuwa na hasira na nini, yani vitu vingi. Wa mama ambao wamekoma hedhi nadhani wanaelewa hili. Kisababishi cha tano ni stress au msongo wa mawazo. Unapokuwa na stress au msongo wa mawazo, inapelekea wewe homoni zako zisikae sawa. Ndio maana watu wengine wakiwa na stress sana, wengine wanakonda, wengine wananenepa kupitiliza, kutokana na kwamba mvurugiko wa homoni, stress zinapelekea mvurugiko wa homoni, homoni zako zisiwe zenye mpangilio. Sawa, eh? Okay, kisababishi cha sita ni ulaji mbovu. Hapa ni wengi wapo sana watu waathirika ni wengi sana hapa, wanakula kula sana machipsi, makorokoro kibao watu mnakula hata hamjali afya zenu. Kwa hiyo hii pia inapelekea pia kuvurugika kwa homoni. Ndio maana hata tumeona hapo, tumepitia hapo kisababishi mojawapo cha wanawake wenye ujauzito kuvurugika kwa homoni, Ni kwa sababu hii hapa nayo inaingia, kwa sababu ukishakuwa mjamzito kuna vyakula unahitaji kula. So hujali kwamba hichi chakula pengine kina madhara au kina vipi, kwa sababu hamu tu imekushika, utachukua chakula chochote utakula. Sasa hivi vyakula mara nyingi huwa vinachukua nafasi kubwa sana katika kuvuruga homoni za wanawake, kwa sababu hivi vyakula kama mnavyojua ni vyakula ambavyo vina sumu nyingi, maboira, makuku haya, mafuta ambayo yamekaangwa kwa muda mrefu. Sio mazuri yale, kwa sababu mtu anakaanga chips maji na asubuhi mpaka jioni mafuta yale yale. Kwa hiyo alafu mafuta yenyewe ni dhaifu, kwa hiyo mtu akitumia haya mafuta yanaweza kumletea madhara katika kuvurugika kwa homoni, haijalishi ni mwanamke au mwanaume. Sawa, kwa hiyo tuzingatie katika ulaji, hii itatusaidia pia kuweka homoni zetu zikae sawa. Kisababishi cha saba ni matumizi ya tiba za kansa kama vile mionzi. Wale wanaotumia mionzi, tiba za kansa, mara nyingi homoni zao huwa zinavurugika kutokana na haya matibabu. Okay. Chanzo au kisababishi cha nane ni matumizi ya homoni za bandia. Kwa wale ambao wanatumia homoni za bandia, nadhani mmeshaelewa. Unapokuwa unatumia homoni za bandia, ina maana zinaenda kuforce au kuharibu homoni zako original au za asili zilizopo ndani. Kwa hiyo zinaenda kuvuruga. Sasa zikivuruga tayari hapo homoni zako zitaenda tofauti, na zikienda tofauti ujue pia hata viungo vyako vitaenda tofauti. Kwa hiyo usishangae. Okay, twende kisababishi cha tisa ni kisukari. Kwa wale wenye changamoto za kisukari, mara nyingi kama tunavyojua kisukari pia huwa hutokana na ulaji mbovu. Nadhani watu ambao wanakula vibaya vibaya, wanakula vyakula hivi vya wanga sana, ndio chanzo cha kisukari. Kwa hiyo hii ni chanzo cha hii. Kwa hiyo nadhani mmeshanielewa hapo. Visababishi vingine hapo ni goita, mlo mbaya usio kamili, hivi vyote vinasababisha, sawa. Okay, tutaendelea hapo tukupe madhara ya kuvurugika kwa homoni au madhara ya kuvurugika kwa homoni, hormone imbalance. Moja, kutoshika mimba. Kwa hiyo mvurugiko wako wa homoni ukishachukua nafasi kwenye mwili wako au homoni zako zikivurugika kwa mwanamke, hutaweza kushika ujauzito. Mwanaume hutaweza kumpa mimba mwanamke. Ni madhara makubwa sana hayo. Kwa wanawake, mimba kuchoropoka mara kwa mara, mimba zinakuwa zinaharibika mara kwa mara, hujui nini, hujui mchawi nani. Hebu angalia homoni zako haziko sawa, zikae kwenye mfumo unaotakiwa, ndipo utaweza mimba zako kuishi nazo na kuzaa, kujifungua kwa kawaida bila matatizo yoyote. Sawa. Okay. Siku za hedhi kuvurugika. Kwa hiyo hedhi zikianza kuvurugika, jua tu kabisa haya ni madhara ambayo yametokana na kuvurugika kwa homoni zako. Kukaribisha magonjwa katika mfumo wa uzazi. Unapata magonjwa katika mfumo wa uzazi kama PID, sawa, uvimbe au wanaita fibroids na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu ambavyo vitakupelekea wewe ufanyiwe operation au hata kifo kabisa kwa sababu ya homoni zako kutokuwa sawa. Kwa hiyo madhara ni kama hayo, madhara ni mengi sana, siwezi kuyamaliza sasa hivi hapa, ila tu kwa kushauri, zingatia ulaji wako, zingatia mazoezi sana. Hii itakusaidia kuweka homoni zako vizuri. Kula vyakula vya asili, kula matunda, achana na vyakula sana hivi vya processed food, vyakula ambavyo vimepitia viwandani sana, mfano mikate, mfano haya masoda ya kwenye makopo, yani wanaita fast food, vyakula ambavyo yani sio asili. Kwa hiyo zingatia ulaji mzuri wa vyakula, hii itakusaidia kuweka homoni zako vizuri. Lakini kwa wale ambao wana changamoto zao ni kubwa, wanahitaji msaada wangu, unaweza ukanitafuta, nitakupa tiba uweze kupona kabisa. Nitafute kupitia 0715 047 591, 0715 0715 047 991. Na nitafute hapo, au ikiwezekana nipigie, nitaweza kukushauri Au kupatia tiba yenye uhakika. Hii ni Nuru Afya Imara, ulipo sisi tupo. Karibuni sana.